Vijana wetu tuwaongeleshe, hawana makosa, ni kukosa namna, lakini as parents, as leaders, as church leaders, as political leaders, mimi na huyu Wabombi, sote tuungane, tuongeleshe hawa vijana, tupange vizuri ili waelewe we have a plan for them. Na mimi silaumu vijana wa Kenya, and nilisema ya kwamba hawa vijana wamefanya vizuri, wamekuja wamesema tuko na maneno yetu hapa, na walikuwa wanafanya hivyo kwa utaratibu na amani, na walikuwa wanafanya hivyo bila ya kuchanganya na mambo ya ukabila, which is very positive. Lakini ndani ya hapo wakaingiliwa na watu wengine. Wale waliochoma bunge sio hawa watoto, si ndio? Sio watoto hawa wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals ambao tutawatafuta, hawawezi kuhepa, kwa sababu huwezi kuharibu mali ya umma. Tutaongea na vijana wetu, tuko na mpango ya vijana wetu, lakini wahalifu, wakora na hawa criminals pia tutawashughulikia kulingana na sheria. Hakuna vile mtu anaweza kwenda kuharibu biashara ya mwingine. Kuharibu biashara ya mwingine, kuvunja mali ya umma, kuharibu biashara, kuharibu manyumba ya serikali, kwenda kuchoma CDF office, kwenda kuchoma sijui nini. Hiyo itatusaidia na mambo yetu ya kusuluhisha matatizo ya vijana kwa njia gani? So we must separate the issues our young people are raising and the criminality of those who are looting people's shops, destroying public property. These are very separate issues and we must deal with them as they are. Mimi nitatoa taarifa leo ya kwamba mimi nataka tuongee kama Wakenya. Yes. Mimi nataka tutatafuta, nimetatoa mpango kuanzia next week. Mimi nataka tukuje tuketi chini, viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, viongozi wa NGOs, civil society, professional bodies, viongozi wa vijana kutoka university, tuketi chini tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele, vile mambo ya madeni ya Kenya tutafanya namna gani, maneno ya ajira kwa vijana wetu wa Kenya tuweke mawazo kwa meza. Yale tumepanga kama serikali, kama haitoshi tuongezee zile zingine. Tuongee vile pia expenditure ya serikali. Tunalipa mshahara 1.1 trillion ya watu wafanyikazi wa serikali karibu milioni 1. Tukubaliane. Tukubaliane vile vile mambo ya expenditure ile ingine yote ya serikali. Pia tukubaliane vile tutakabiliana na mambo ya ufisadi, ndio tupigane na wakora wote, na tukubaliane yale mambo mengine Wakenya wataleta kwa meza, ndio tuweze kutatua matatizo yetu kama watu wa taifa moja, kwa maelewano, kwa amani na sio kwa vita na fujo.